Ah.
Nimefurahi. Utaniua wewe.
Karibu mume wangu kaoge. Ndio sasa tuoge.
Secretary, mbona masiku yanazidi kwenda?
Abe boss.
Vipi, mbona uwanja ukamiliki? Nataka nimweleze nini Mheshimiwa Bashungwa? Na vipi wale vijana waliofuata mzigo China wa nyasi?
Mi walinipa taarifa kwamba wanakaribia kurudi bosi.
Hebu mfanye chini juu, uwasiliane nao haraka iwezekanavyo. Wawai.
Sawa, usijali bosi, nitateke.
Kia.
Ndiyo bosi.
Nakupa mwezi mmoja ili jengo liwe limekamilika.
Sawa, nitafanya kazi hiyo bosi.
Nataka nikija hapa kagua uwanja nikute unafanana na uwanja wa Zimbili Stadium.
Ndiyo. Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Sawa.
Hapo kani nikuoshe kwanza. Nitoka baadaye.
Sawa, hamna shida.
Mweke kitu kadai tu wewe.
Kabisa, sina neno.
Ah, nakaoge, nikaoge kwanza. Hadi imeanza kupendeza. Utaanza kuonea wewe huko kijiweni nako.
Kabisa. Kabisa, yani umenitengeneza.
Kweli?
Mm.
Hiyo ndo sifa ya mwanamke. Katoto, hapo mimi sipendi mikono kwa nifanyia makusudi bana. Faida yangu si unajua.
Ila we mwanamke jamani, utaniwaya sio mapenzi.
Mm.
Mm. Utaniwa kabisa.
Najua wafanyakazi wa hapa hamjui mume wangu.
Ni kweli madam, hatumfahamu mume wako.
Madam, ingekuwa vizuri tukamfahamu.
Tunashukuru sana kwa utambulisho wako.
Sema madam, mnaendana sana. Mr. Chincha, tupo hapa kwa ajili yako.
Na asante. Nahisi tunaweza tukaendelea na kazi kama mtujali. Niko kwa ajili yenu, nahisi tutafanya kazi pamoja. Unaelewa kipindi chote ambacho mama atakuwa ametulia nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi nipo, nakuja likizo, kwa hiyo nipo, tuko pamoja. Tuendelee na kazi mama mtu. Twende ofisini. Twende ofisini mama mtu. Sasa mkoba na mashaka.
Mama, nilikwambia sipasi kutoa mimba. Ona sasa ninavyodhalilika mama. Nadhalilika mimi.
Mwanangu usijali. Mwanangu, kuwa na subira. Kuna watu wanabahatika kuwa na ndoa lakini hawajabahatika kuwa na watoto. Pata mtoto. Usijali. Mimi nitaenda kwa mtaalamu, tutaweka mambo sawa. Kama utojali.
Mama, wewe hujui kilichotokea. Dokta kasema siwezi kupata mtoto tena, maana kizazi changu kina matatizo.
Kwa hiyo twende taratibu, tuje twende kwa mtaalamu tuangalie tunafanyaje.
Sawa. Nakuamini mara ya mwisho.
Kwa sababu wewe ni mzazi wangu. Haya, ngoja niwahi nyumbani nikampikie mume wangu, maana nawahi kurudi weekend.
Sawa mwanangu.
Haya mama, bye.
Huyu ni nani? Unasemaje sikusikii? Rudia tena. Yaani nilikuwa sijakusikia vizuri. Huyu ni nani?
Ni mume wangu.
Ni mume wako? Hivi una akili?
Lakini kivipi ndugu yangu?
Unawezaje kukutana na mwanamke huko kamuoa? Hujaja hata kujitambulisha kwa. Unajua mimi nani yako?
Sijajua.
Wewe. Mimi nani kwako?
Kaka.
Mimi nani kwako?
Kaka.
Sikia bro. Nakupatia siku hizo.
Ndio.
Uje nyumbani kwetu ujitambulishe.
Sawa, nimekuelewa.
Nikufahamu. Alafu wewe Sania. Ndio ukatazaga kutembea kichwa wazi. Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Sasa namruhusuje mwanamke anatembea kichwa wazi? Hata kama uko mbele ya mume wako, huyu ni fake, mimi simfahamu. Wewe unatembea umevaa. Bro, siku hizi
Ndio. Bibi, pole. Mbona hukuniambia kwamba kakako ni mkali hivi?
Ndio alivyo.
Sana amenijabata, amenipiga hadi kofi.
Ninachohitaji kwa sasa, shida sio pesa. Nahitaji yule mtu mtoe ufahamu wote kwa gharama yoyote.
Sawa, nimekusikiliza. Kuhusiana na hilo usio na wasiwasi. Sema iwe siri na pia malipo yangu yafike kwa wakati.
Yaani hilo usijali. Yaani hiyo hata utaka sasa hivi nakuwekea.
Sawa, hamna shida. Ngoja nikuachie namba ili uniwekee pesa. Sawa?
Haya daktari.
Yetu hapa. Okay, asante sana.
Kazi njema daktari.
Najua umeweza kuperform kama president wa kampuni.
Usijali malkia wangu, mwingi wa love, mchache wa husda, mwanamke mwenye kung'aa, yaani zaidi ya mbala mwezi ya usiku wa manane mama.
Taniua na maneno yako.
Amna mama, unajua maneno ni maneno tu, hayawezi kukuua. Unajua ndio umenifanya niheshimike.
Sawa.
Na mimi nakuahidi sitoenda nje ya makubaliano yetu. Si ndio mami? Nitakuwa mwanaume bora zaidi ya vile unavyofikiria wewe. Basi tufanyeje? Ndio niingia kazini ndiye na kazi ama tu nyumbani ili kesho sasa nirudi kazini rasmi, au unaona?
Twende nyumbani kwangu.
Oh, chafu mwanangu.
Kwa vipi kuhusu ile jula?
Yule demu wangu kanikubali.
Kubali ise.
Kwa sura hii mstari wa saba mwanangu.
Mimi nakwambia mimi kitengo.
Mwanangu situpange tunakujuaga wewe.
Kwanza domo zege.
Hauna hata mistari.
Mimi mwenyewe kampiga biti kakubali. Sasa unabisha.
Kaka.
Sasa mashaka ya nini?
Usije ukakuta umerambo wewe.
Mimi nimemlamba kweli.
Mwanangu.
Ama au kitu kikali.
Nilikwambia nini? Nilikwambiaje dogo? Eh? Nilikwambiaje? Nilikwambia kuhusu vikundi hivi. Nilikwambia nitakukamata.
Ndio.
Dogo, si nilikwambia kuhusu vikundi?
Ndio, aliniambia.
Eh? Nilikwambia kuhusu vikundi. Dogo, dogo. Utanitambua. Yaani haribu muda wangu. Yaani tukitoka hapa utanitambua nyumbani.
Ndio.
Ah, inatosha kwanza. Alafu sipendi michezo yako. Wewe umenifurahisha kwa leo.
Kweli?
Sana. Kweli nimefurahisha unajua.
Na mimi.
Yaani wewe.
Pole sana shemeji yangu kwa kilichotokea. Unajua mimi nilikuwa siamini kama kakaangu angekupiga sana.
Asante sana shemeji. Ila ndio hivyo, nitafanyaje sasa naomba mtoto wangu.
Mimi nitamwambia kwa Mungu ajalie uweze kupata mtoto. Ili yeye ajue thamani ya mtu kuwa na mtoto.
Amina.
Unajua kuitwa baba sio nisemeje, ni cheo kikubwa sana au kuitwa mama.
Mimi naelewa kabisa. Yaani naelewa. Nisho kuitwa mama, kuitwa baba sio mchezo. Sema kuna watu wengine wanachukulia ni kitu rahisi rahisi.
Basi mimi waache, maana sio mkali sana, nilikuwa napita na muda hii unajua tena wanao huko inabidi niwaiwai nyumbani.
Ndio. Sawa. Mbona sisi tunapita hapa?
Kwa iliyotokea juzi nikienda kukaa hapa. Ah wewe, usinichomeshe mahindi shemeji yangu.
Kwani ndugu yako hujamzoea wewe bwana? Nyie mmekuwa pamoja, unamjua vizuri.
Ah, sitaki kabisa. Je, bwana baadaye.
Haya, poa, karibu.
Ah.
Baby, lakini nimesikia eti yule mjukuu wa Bicheko amefariki.
Wewe.
Halafu amefariki kwenye njia ya kutatanisha.
Acha utani, unajua yule ni rafiki yake na kakaangu.
Eti eh?
Ndio. Tunamsemea ila.
Ila.
Wewe. Acha basi utani. Si taarifa tulizonazo ni kwamba alipotea. Kuna mshasema amekufa.
Amefariki.
Amemfuata bibi yake maskini. Du. Sasa pale nyumbani maskini amebaki nani?
Kwa kweli hii dunia.
Unajua yule rafiki yake na ila ndio kakaangu.
Ndio yule aliyenipigaga panzi yule. Ila wewe una kaka yako mkali jamani.
Ndio ndo vitia hivyo. Kwa ndo bana kabla leo maadili yeye ndo amesababisha. Yaani mkali yule.
Sawa.
Sawa bwana, sasa wewe
Ila ameniuma sana kwa kweli.
Hawezi kufikia
Mimi yule ni zaidi ya ndugu yani. Yaani alivyokuwa rafiki na kakangu, amekuwa ndugu sasa. Kama hajaniambia
Lakini cha ajabu mwili wake haujaonekana.
Mtume kweli.
Sasa hapo sio amekufa. Je, kama amekufa yuko wapi? Mwili wake uko wapi?
Najua hizi taarifa ni nani?
Mimi nilikuwa huko kijiweni napata taarifa baba amefariki.
Labda kaka hajafahamu, maana angejua angeniambia. Mimi hadi muda ya kukaa hapa imeshaisha. Twende tu nyumbani. Sasa nikatafuta simu yangu nikamwambia na blaza. Sasa nipa majibu sahihi sio haya anayosikia. Nasikia hadi akili yangu imechanganyika kabisa. Yule ni kama kakaangu yani. Ila kwa kweli.
Wifi, unajua kaka yangu anakupenda sana.
Kweli unayoyasema?
Kweli Nadia wifi yangu. Sikuongopei. Unajua umelazwa hospitali takriban miezi 6. Mambo mengi umesahau.
Oh, kumbe Mungu ni mkubwa. Kama mpenzi wangu kavumilia muda wote kuwa na mimi.
Ila mimi ngoja niende, maana kaka yangu anakuja huku muda sio mrefu.
Haya kipenzi.
Oya, Chibonge.
Oya.
Juzi tulikuwa maskani nimeketi na wanangu. Sasa akatokea brother. Amenikanda kinoma noma bro. Sasa Kibonge unacheka.
Ameukandaje?
Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa sijui. Brother ni askari.
Hata kama ni askari babu.
Mimi Eh?
ndo nani? Mimi ndo bingwa wa mtaa. Acha huyo. Kwanza wewe umenitia na jasho. Kwanza nivue na shati. Wewe. Wewe. Aliyekupiga ni afande au nimesikia vibaya?
Yule brother yule. Brother Chibonge Chibonge kama wewe hivi. Lakini alinikanda yani mimi yani sikuelewa.
Au tumfuate na sasa hivi.
Alafu kibaya alinikanda wanangu wakanikataa.
Wewe mwanangu, wewe ni mdogo wangu.
Wakakimbia nikakandwa peke yangu. Ndio.
Sipendi unyanyasike. Kama unanyanyasika na mimi nanyanyasika. Na mimi ni bingwa wa mtaa huu.
Hapo nakuelewa.
Wangu kijiweni wewe kuja upige dawa. Akija pale tamfanya kaushi.
Au sio?
Hakika.
Fresh Chibonge.
Mimi ngoja niingie maskani baba.
Oh, ngoja na mimi nikaangalia hapo nyumbani.
Fresh.
Okay.
Penda ila nie ulimwengu, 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 ulimwengu jamani, ulimwengu, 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 ulimwengu jamani, ilali hana kitu fukara, ndani naikubali hali Denisi kulewa na keshaba yote sababu ya dani yae sobigo nako kitimtim wala na ndani wajikuta nje, wadada nao wanajiuza wagombania mabwana Ulimwengu, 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 ulimwengu jamani, ulimwengu, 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 ulimwengu jamani. Chinja pombe ndiyo mke wake, na Esania ameenda zake. Chinja mapenzi anasumbua, mkewe kamwacha watoto wake. 1K kashindwa fanya kazi sababu ya pepo na mishangazi, ila alikuwa ndani ya kazima, japokuwa kijana yatima. Ndani yakapenda kufa kuzikana mpaka siku ya mwisho kiyama, siku ya mwisho kiyama. Ulimwengu, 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 ulimwengu jamani, ulimwengu, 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 ulimwengu jamani, Ilale amechezea kichapo, sababu kampenda dania. Ulimwengu ni tambara bovu, ukizubali takudeki, ishi nalo tu kwa akili. The earth is alone, 'cause alone there comes alone. Ulimwengu, oh, ulimwengu, mapenzi usaliti. Ulimwengu, oh, ulimwengu.